Ndugu zangu, kuhusu swala la misamaha ya kodi kwa taasisi za dini, misamaha hii haijafutwa, ipo. Hili halijafutwa kwa sababu swala la misamaha ya kodi kwa taasisi za dini linasimamiwa na sheria zipatazo 4. Sheria ya kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, sura namba 148. Sheria ya kodi ya mapato sura namba 332. Sheria ya ufundi stadi sura namba 82, pamoja na sheria ya forodha na ushuru wa bidhaa. Sheria zote hizi zinatoa maelekezo ya namna gani taasisi za dini zitaweza kupewa msamaha wa kodi. Lakini ningependa pia niseme kuwa misamaha ya kodi ni eneo mojawapo ambalo serikali ilikuwa ikipoteza fedha nyingi siku za nyuma. Watu wengi walikuwa wakitumia mianya ya misamaha ya kodi kukwepa kulipa kodi stahiki. Hata kwenye taasisi zetu za dini, wakati mwingine sifahamu naweza nikatumia maneno gani, lakini wakwepa kodi walikuwemo. Tena wengine walikuwa wakwepa kodi wabaya kweli, ambapo baadhi ya taasisi za dini na hasa viongozi wachache walikuwa wakitumia mianya ya misamaha inayotolewa kukwepa kodi, na mifano ipo, lakini leo mnisamee, sitaitoa. Ni kwa kutambua hilo, serikali iliamua kuziba mianya yote ya ukwepaji wa kodi, ili kodi inapokusanywa ndiyo iende kwenye maendeleo hayo ya shule, ya maji, ya elimu bure na kadhalika. Lakini napenda niwahakikishie, pale taasisi za dini zinapostahili kupata misamaha ya kodi, zitaendelea kupata misamaha hiyo, na kwa kusema kweli, serikali imeendelea kutoa misamaha ya kodi kwa taasisi za dini. Mathalani, kwa mwaka 2016 tulitoa misamaha ya kodi kwa taasisi za dini yenye thamani ya shilingi bilioni 19.66. Mwaka 2017 msamaha wa kodi kwa taasisi za dini ulifikia bilioni 17.6, na mwaka jana 2018 msamaha ya kodi imefikia bilioni 46.84. Kwa hiyo nataka niwaeleze ndugu zangu, misamaha inatolewa. Wito wangu kwenu ni kwamba misamaha mnayoipata itumike kama ilivyokusudiwa. Nalisema hili kwa sababu zipo taasisi za dini kama nilivyosema sitazitaja, zimepewa misamaha ya kodi kwa ajili ya kujenga miundombinu ikiwemo ya kutoa huduma ya afya na elimu, lakini wanatoa huduma hizo kibiashara. Wamesamehewa madawa, wamesamehewa x-ray, wamesamehewa nini. Wakishafika kule wao wanafanya biashara. Wanasamehewa vifaa vya kujengea hiyo hospitali, wakifika mahali wanaviuza. Ushahidi upo. Na mahali pengine nilienda hata mimi mwenyewe kununua. Ndio maana ya Bongoland. Kwa hiyo ukishaona taasisi za namna hiyo, maana yake zinaenda kinyume na masharti. Na hapo mnakuwa mnawanyima watoa huduma wengine ambao hawakupewa msamaha. Wengine hawakupewa msamaha, gharama ni zile zile.
Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaomba, misamaha itaendelea kutolewa, na ndiyo maana katika mwaka uliopita imekuwa bilioni 40 na kitu ukilinganisha na miaka mingine ambayo ilikuwa bilioni 16 na bilioni 17. Tumeongeza karibu mara tatu zaidi. Tuitumie vizuri misamaha hii. Swala lingine limezungumzwa hapa la jumla ni kuhusu demokrasia ambaye alizungumza Baba Mchungaji Limo. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, Tanzania demokrasia ipo ya hali ya juu. Nchi kuonekana yenye demokrasia sio kuruhusu maandamano tu. Kwamba pakiwa kila siku huyu anapita anaandamana hapa, huku wanatengeneza barabara, wengine wanaandamana, mnafanya nini wanaandamana, ndio ukazungumza demokrasia. Ile si demokrasia. Na demokrasia ina mipaka yake. Ninyi ni mashahidi, viongozi wa dini. Mmekuwa mkitembea hata nchi nyingine za nje, Ulaya wapi. Sina uhakika kama huwa mnashuhudia maandamano, matusi kila mahali. Tukienda kwa utaratibu huo, tutashindwa kuitawala nchi. Tutashindwa kujenga maendeleo mengine. Uchaguzi unapomalizika katika nchi zingine zenye demokrasia kubwa, huwa uchaguzi umeisha. Wale wabunge waliochaguliwa inabaki kazi zao kwenye majimbo yao na bungeni.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.